Komanso kukhulupirira kuti mawu a Mulungu akunena moona.
Ya. Ikabidi binti yake mdogo, kwa sababu mama ameshaanza amini amini kidogo kidogo,
Zinatheka mwanake wa mtsikana uja paja pamene anaona kuti mayi ake ayamba kuzimva bwinobwino,
ikambidi binti yake mdogo mwenye umri wa miaka 15 ajitoe kwenye ubatizo.
Zinatheka kuti mwana ake wa zaka 15 azipereke kuti abatizidwe.
Basi kisa kinasema kwamba mama alikosa ubatizo wa wanawake wawili wao mwanzo, waliobatizwa mwanzo hakuenda kwa sababu alikuwa hajaamini,
Mayi uja paja pamene anali paja pa kubatizwa koyamba mayi uja sanapite,
lakini kwa ubatizo wa binti yake huu mdogo alienda kuhudhuria.
komano kubatizidwa kwa mwana wake wang'ono uja iyeyo anangoona kuti Yesu atani apezeke pamene mwana wake akubatizidwa.
Alienda kwenye ubatizo akamsapoti binti yake na kumpongeza.
Anapita ku ubatizo kuja kungompanga support mtsikana wake uja.
Basi waliporudi nyumbani wakijawa na furaha,
Atabwerera ku nyumba,
ikabidi binti yake amwambie mama, zamu yako imefika ya kufanya nini, ya kubatizwa.
zinafika mwana mtsikana uja kumuuza mayi kuti mayi, apapanso nthawi yanu yafika kuti inunso mutani mubatizidwe.
Basi mama akajisikia ndani yake ya kwamba Roho Mtakatifu tayari anamwalika kwa Yesu,
Mayi uja anazimva mkati mwake kuti mzimu wa Mulungu akumupanga invite kwa Mulungu.
na yeye pia akawa na shauku kubwa ya kumfuata Yesu.
Yesu anali ndi chidwi choti apite akabatizidwe.
Baada ya hapo kulifanyika mkutano,
Panachitika msonkhano,
ikabidi ubatizo uwe.
Zinatheka kuti ubatizo uja ufike.
Mama amefikisha umri wa miaka 47,
Mayi uja anali ndi zaka 7, 47, analandira kubatizidwa kwa Yesu.
akakubali ubatizo. Walielekea Yordani, mama akabatizwa.
Anapita ku mtsinje, mayi uja anabatizidwa.
Ikawa ni furaha kubwa kwa familia yake.
Inali chimwemwe ndithu mu family.
Licha ilikuwa changamoto, maana mama alikuwa na dini yake,
Olo zinali zovutana-vutana chifukwa mayi anali ndi mpingo wake,
lakini pamoja na nguvu za Mungu mama leo ni Sabato.
komano chifukwa cha mphamvu ya Mulungu mayi uja leroli ndi wa Seventh Day. Amen.
Na leo mama ameeneza umri wa miaka 48,
Panopa mayi uja ndi 48 years,
yaani na mwaka mzima ni Msabato.
ali ndi chaka chimodzi ali wa Seventh Day Adventist.
Yangu ni ubatizo.
Anabatizidwa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Dzina la Mulungu lilemekezeke.
Na kisa kinasema kwamba
Kalata mission ikuti kuyambira lero
kuanzia leo mama ni missionary katika mji wake.
mayi uja ndi missionary
Mji wake.
mu mzinda wake.
Na pia mume wake kashaamini Biblia.
Komano bamboso analandira Baibulo.
Kwa maana wao wanaishi Ulaya.
Komano yo akukhala ku Europe.
Basi kwenye nchi yake ya asili ambako alitokea,
Komano kumuzi kwawo, A family yake so ndi ya a Seventh Day.
familia yake pia ni Wasabato. Kichwa cha kisa kilikuwa kinasema
Mutu wathu wa kalata mission,
kukimbia kutoka kanisani.
kuthawa kuchoka mumpingo.
Lakini mama anasema leo,
Komano mayi uja akutiuza lero,
nilitamani kukimbia kutoka kanisani mwanzo,
ndinafuna ndithamange kuchoka mumpingo koyambirira,
ila leo nina shauku ya kukimbilia ndani ya kanisa.
Komano lero lili ndi chidwi chothawira mumpingo.
Mungu atusaidie sana.
Dzina la Mulungu lilemekezeke.
Watoto walipambana kwa sababu mama yao awe Msabato, na kweli Mungu amesaidia familia nzima ni Wasabato.
Ana ake anapanga zawo zonse kuti mayi awo akale amulandire Yesu komanso akale wa mpingo wa Seventh Day Adventist.
Jambo ni kwetu na kisa kitusaidie sisi tuweze kuwaleta watu kwa Yesu.
Zili kwa ifeyo leroli tipange chani kuti anthu amulandire Yesu komanso alowe mu mpingo wa Seventh Day.
Ya, tunashinda na watu wengi huko nje,
Ndi anthu ambiri kunjako, skulu,
shuleni, wapi, lakini vizuri kama tuwaalike waje
komano ndi ubwino wake kuti tingapange invite kuti abwere mu mpingo wa Seventh Day.
Akiwemo ndugu yangu Charles.
Paja pamene Charles m'bale wanga alipo,
Na miaka ya kutosha unasoma Kiingereza.
Uli ndi zaka zambiri kuwerenga mukuphunzira Chingerezi.
Na wanafunzi wenzako,
Muli ndi ophunzira anzako kuno.
Alika hata wawili walete kanisani.
Apange invitation ya olo awiri abwere kumpingo kuno.
Kisa hiki kitusaidie
Kalata mission itithandize komanso itidalitse Mu dzina la Ambuye.
na kitubariki pia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Tumeongezea mbali tuletea habari za mbali. Amen.
Amen.
Ni muda mzuri wa kushukuru.
Ndi nthawi yabwino ya zothokoza.
Hatukupata hata jina moja ambaye,
Sitinalandire olo dzina limodzi loti athokoze Mulungu.
lakini najua kila mtu ana ushuhuda wake ambao angeshukuru,
Komano ndikudziwa kuti aliyense akufuna athokoze Mulungu payekha.
lakini tutashukuru Mungu kupitia sadaka yetu.
Tithokoza Mulungu kuponyera kwa zopereka zathu.
Karibu kwani.
Last warning.